Naomba niwaletee neno la Mungu sasa. Kitabu cha Mathayo 15:21 hadi yule mstari wa 28. Mathayo 15:21 hadi 28. Maneno ya Mungu yanasema, asante sana. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2018 Mungu aliniita full time kwenye huduma pale Shinyanga baada ya kutoka Tabora. Tabora nilikuwa na kanisa pale, baadaye nikahamia Shinyanga tarehe 3 mwezi wa 9 2018 Mungu akaniita kwa ajili ya kuanza huduma mahali pale. Tulianza huduma nje kidogo na mji wa Shinyanga, kwa maana ya kwamba sio mjini kati, nje kidogo. Kwa hiyo sehemu ambapo tulipata eneo lile kulikuwa na miti minne kwenye kile kiwanja ambacho tulikipata, tunaita migunga. Sasa baada ya kuwa tumeanza huduma mahali pale, kila wakati asubuhi nilipokuwa nikija kwenye ule mti ambao ulikuwa karibu na kanisa, kulikuwa na ndege mmoja ambaye alikuwa anapiga kelele sana kila nikifika, kwa sababu nilikuwa napenda sana kukaa kwenye ule mti. Ukifika anaanza kurukaruka kwenye matawi, anarukaruka kwenye matawi, anapiga kelele sana. Sikuelewa maana yake nini. Nikienda kanisani panatulia, lakini ukitoka tu anaanza kupiga kelele. Baadaye yule ndege nilimfuatilia, nikagundua kwamba yule ndege yuko na watoto, na kwa sababu yuko na watoto nikagundua kwamba uwepo wangu mahali pale ni tishio kwa wale watoto wake. Kwa sababu hiyo, anapokuwa anapiga kelele ni kama anatuma taarifa kwa watoto kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo mnahitaji kukaa vizuri ili kwamba lolote likitokea mjue namna ya kujiokoa. Lakini wakati huo alikuwa akituma message kwa ndege wenzie kwamba jamani, hapa ambapo nimetotolea hao watoto kuna mgeni amekuwa akitutembelea, hatuelewi. Tumekaa hapa muda mrefu sana, hatujawahi kuona jitu kubwa linatembea hapa, lakini kwa sasa kuna hali fulani sio ya kawaida. Kwa hiyo likitokea la kutokea, jamani, naomba msaada wenu. Kwa hiyo alikuwa anatuma message kwa sababu ya wale watoto. Kwa hiyo nikajifunza jambo moja kutokana na yule ndege ya kwamba kimsingi mtu anayeitwa mzazi ndani yake amewekewa roho ya kujali sana uzao wake. Mzazi yoyote hasa wa kike, ukitaka kujua ana rangi ngapi au ameokoka kwa level gani, cheza na uzao wake. Mara nyingi sana moja ya vita na vurugu zinazotokea kwa kina mama, wakati mwingine watoto au uzao wake umekuwa chanzo. Watu wengine waliopanga pamoja wakiona watoto wanapigana au mama fulani amempiga mtoto wa fulani, utaona mama yule anatoa reaction. Kwa nini? Ni tendency ya mzazi kuhakikisha kwamba uzao wake uko salama. Sema amina kama unanielewa. Kutana na mtu yeyote aliyezaa lakini hayuko makini na uzao wake, Sidhani kama atakuwa ni mama au baba mzuri. Hata mimi pia niko very very sensitive linapokuja kwenye swala la watoto. Kwa hiyo ni kama mzazi lazima nihakikishe watoto wangu wako kwenye mazingira ambayo sio hatarishi. Na hii inanileta kwenye hiki kifungu ambacho nimemaliza kukisoma. Biblia inasema ya kwamba huyu mama Mkananayo mtoto wake aliugua au alipagawa na mapepo, jambo ambalo kama mzazi alilipambania sana. Biblia inasema ya kwamba huyu mama ukisoma alipita maeneo mengi sana kuhakikisha ya kwamba mtoto wake anakuwa salama, kwa sababu ni tendency ya mzazi. Na Biblia inasema ya kwamba katika harakati zake siku moja akasikia habari ya mtu mmoja anaitwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyu mama aliposikia habari za kwamba kuna Yesu anakuja kwenye eneo lile, kwa hiyo aliondoka yeye mwenyewe kwa niaba ya mtoto wake, akaacha nyumba yake, akaacha eneo lake, akaenda sehemu alipokuwa Yesu. Lakini kilichompeleka pale sio matatizo yake, ni ule uzao wake unapita katika magonjwa, umevamiwa na yeye hana majibu. Kwa yuko kwenye harakati za kukomboa uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema kwamba alipofika akakutana na huyu Yesu. Yesu ambaye sijui kama alikuwa anamjua, lakini inaonyesha ni kama alikuwa anamjua, kwa sababu katika kumfikia alimuita akamwambia mwana wa Daudi, akamuita Bwana. Kwa lugha nyingine alikuwa na taarifa au alikuwa anamjua huyu Yesu, labda tu kwa sababu ya namna yake au kulingana na mipaka iliyokuwepo. Maana hawa watu wa Tiro na Sidoni ni miji ambayo ilikuwa eneo moja la Kanaani. Na Kanaani, unaposikia neno Kanaani au jina Kanaani, hawa ni wajukuu wa Nuhu ambao baba yao ni Ham. Na Ham siku Nuhu ametoka kwenye safina, Biblia inasema kwamba kwa kufurahia kile ambacho Bwana amekifanya kwenye maisha yake, alikunywa akalewa sana. Na alipokunywa akalewa sana, alivua nguo akabaki uchi. Na Biblia inasema ya kwamba Hamu alikuja akaona utupu wa baba yake. Na baada ya hapo alikwenda kuwaita ndugu zake akina Shem, na akawaambia kuja kumuona baba yao. Lakini ndugu zake walikuja wakamstiri yule baba yake, lakini sio Hamu. Na kwa sababu hiyo Nuhu alipoamka wakati wa asubuhi akijua yale yaliyotokea, akamwambia Hamu, uzao wako utalaniwa. Kwa sababu hiyo sasa Hamu akamzaa Kanaani. Kanaani alikuwa sasa ndiye amezaa hiki kizazi ambacho tunakisoma. Maana yake nini? Ni kizazi ambacho kimsingi ni kama kilikuwa kimelaaniwa. Sema amina kama unanielewa. Kwa sasa kwa Wayahudi na kulingana na misingi yao hawakupaswa kabisa kuchangamana na hao watu. Lakini kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, tunamuona anaamua kuvunja mipaka na kwenda sehemu ambapo hatakiwi kuwa. Kwa sasa anafika mahali hapa anakutana na hii kesi. Sema amen kama unanielewa. Kwa Biblia inasema kwamba huyu mama akamweleza Yesu kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Huyu mama alipomweleza Yesu, Yesu hakumjibu neno. Mama akaendelea kulia kwa ajili ya uzao wake. Biblia inasema ya kwamba Yesu hakujibu kitu chochote, isipokuwa hata wanafunzi wake nao wakasema huyu mama anatupigia kelele. Lakini mama hakukata tamaa. Kwa sababu gani? Mama alikuwa na shida, alikuwa na tatizo. Uzao wake ulikuwa unaumwa, uzao wake ulikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo pamoja na kukatishwa tamaa, pamoja na Yesu kunyamaza, pamoja na Yesu kumwambia maneno magumu kama ambayo tumeyasoma mahali hapa, inasema ya kwamba huyu mama hakuchoka, aliendelea kumsihi Yesu mpaka Yesu akatamka neno akasema, sijawahi kuona imani kama hii hata kwa watu ambao ni wa kwangu Israeli. Na kwa sababu hiyo sasa ninatamka kwamba mama, mtoto wako amepokea uzima. Nimesema kwamba wakati Na saa ile ile yule mtoto akiwa kule nyumbani akapokea uzima, akawa mzima katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Mpe Yesu makofi mengi kwa jambo hilo. Sasa ninachotaka nikaongelee jioni ya leo ni mambo ya msingi yanaweza kutusaidia ili tuweze kuwa salama. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tunataka kuangalia mambo machache yatakayosaidia jioni ya leo, kwa sababu huyu mama anawakilisha watu wengi kwenye maisha yao, anawakilisha watu wa namna mbalimbali, yamkini na wengine wako mahali hapa. Tunasema kwamba huyu mama alimjua Yesu, huyu mama alimtambua Yesu, yamkini kwa kujua hata habari zake, yamkini katika matembezi tembezi yake labda aliwahi kukutana naye, lakini kwa sababu hakuwa na shida kwa wakati huo, Biblia inasema kwamba Yesu kwake hakuwa sababu, kwa sababu alikuwa hana shida. Lakini narudia tena, moja ya vitu ambavyo tunajifunza kwenye huu mstari au hii mistari tuliyoisoma, unapaswa kutambua kwamba Mungu anapokuhitaji anaweza kumruhusu shetani akacheza na maisha yako vizuri kabisa kama alivyofanya kwa Ayubu, au mambo yako, au akaachilia tatizo kwa mtu wako wa karibu. Lakini lengo sio kwamba anamhitaji ile mtu wako, lengo anakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Biblia inasema kama nilivyoeleza, huyu mama alimjua Yesu vizuri. Huyu mama hata jina lake alilijua vizuri. Huyu mama alijua nguvu ya Yesu vizuri. Huyu mama alijua hata asili ya Yesu vizuri. Huyu mama inaonyesha ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo alikuwa halifahamu, lakini kwa sababu hakuwa na tatizo kwa wakati huo, Yesu hakuwa na maana kwa huyu mama. Kwa sababu hakuwa na mgonjwa katika familia yake kwa wakati huu, huyu mama alijiona yuko salama kabisa, wala haiko sababu ya yeye kuendelea kushughulika na Yesu. Biblia inasema kwamba huyu mama kwa sababu maisha yake hayakuwa na changamoto, hakuona sababu ya nini aendelee kushughulika na huyu mtu ambaye makutano mengi yanamfuata. Yamkini wakati mwingine walipokuja kumweleza habari za Yesu, labda aliwatukana, labda aliwafyonza, labda aliwatamkia maneno ambayo sio mazuri, kwani kwa sababu wakati huu hakuwa na tatizo. Lakini inaonyesha alipokutana na tatizo tu ndio akauona umuhimu wa Yesu katika maisha yake. Sio tunaelewana vizuri? Lakini kipindi ameshiba hakuona kwamba kuna hitajika Yesu katika maisha yangu. Siku amepata njaa ndio tunaona anatoka anaanza kumsaka Yesu yuko wapi. Maana yake nini? Leo hii nilikuwa namsikia mchungaji anazungumza habari hizi toka Jumapili yuko mahali hapa. Tuna watu sio kwamba hawamjui Yesu. Leo hii tuna watu sio kwamba hawajui kwenye viwanja hivi kuna mkutano na Yesu wa Nazareti anapita. Leo hii si kwamba watu hawajui kwamba mtaa huu umejaa makanisa mwanzo mpaka mwisho na kwamba Kristo anahubiriwa. Wanajua kabisa. Leo hii si kwamba watu hawajui kwamba ukija kwa Yesu kansa zinapona. Si kwamba hawajui kwamba mtu akiwa na mapepo na majini kwamba yule mtu anaweza akafunguliwa. Wanajua kabisa, lakini kwa sababu ndani yao hawajapita kwenye changamoto, huwezi kuwaeleza chochote. Na mtu kama mambo yake ni mazuri, unajua mtu akishakula makanda akashiba hawezi kukuelewa. Unajua mtu akiwa na shape lake akioga linamwagika, akiruka namna hii solo linapepea, huwezi kumwambia habari za Yesu. Mtu akiwa anasuka nywele zake zinadondoka, watu wanamwambia umeumbika, Watu wanamwambia unapendeza, watu wanamwambia wewe ni mzuri kwenye usiku yote. Yaani kichwa kinakuwa. Ukimwambia Yesu anakupenda, anakuambia nitolee uchulo. Kwa nini? Kwa sababu mambo yako sawa sawa. Tuko mahali hapa tunahubiri, wengine watuona kama tumekosa kazi. Wanasema yule kawatoa Shinyanga, yule jamaa naye na miwani yake kama mwehu anazungumza pale. Yaani hawezi kuelewa leo ukamweleza chochote. Na mwingine kwa sababu amechumbiwa na kajamaa fulani, huwezi kumweleza chochote, anakuambia niko mimi nashughulikia mchumba wangu. Huwezi kumweleza chochote. Mwingine yuko hapa amenunua bodaboda tu. Kanisani ameacha kuja, anasema kusali ni umaskini, ana bodaboda tu. Na yenyewe ni ya mkataba. Halo. Huwezi kumweleza kitu chochote. Mwingine ameacha hata imani eti tu kwa sababu ametengeneza kaduka, na kaduka kenyewe kanauza chumvi na sigara na viberiti, lakini kamkataa Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawajui, wanajua, lakini kwa sababu mwanadamu ndani yake kuna asili ya kiburi na kujiona kwamba anaweza, huwezi kumwambia kitu chochote, kwa sababu kuna mwingine tu amepata kakazi, amekuwa mtendaji, amepata kaualimu, anajiona yeye msomi, yes nyingi no nyingi, yani huwezi kumwambia chochote. Mwingine siku hizi ameanza kusukasuka vinywele fulani vya namna fulani viking'aa, amejikoboa koboa, ameng'aa, akienda TikTok akigeuka namna hii, akijiselfie, anaona mambo yanalipa. Hawezi kuona kitu chochote. Yaani kitu anachokifanya Kanunu hapa, anaona kama anapoteza muda. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anayo njia ya kukuleta kwake katika jina la Yesu. Mungu anayo namna ya kukuleta kwake katika jina la Yesu. Nataka nikwambie habari hii, Mungu ana uwezo wa kuachilia shetani akaingia kwenye maisha yako, akapiga familia yako, akavuruga familia yako, akavuruga afya yako, na utasalimu amri. Halo, utakwenda kwa manabii watatabiri, lakini ngoma iko pale pale. Utakuja kwa Kaswahili atakuombea, watakuwekea Biblia mpaka kichwani, watazikalia namna hii, hautapona. Ngoma itazidi kuwa mbaya kila siku. Nataka nikwambie, Mungu anayo namna ya kumleta mtu kwake, na ndio maana unapotuona vijana kama sisi tumesimama mchana namna hii, tunalihubiri neno la Bwana, tunajaribu kuiepuka hiyo namna ambayo Mungu atairuhusu kwetu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, Mungu anazo njia. Na kwa habari yako, shetani ni rafiki wa Mungu. Ndio maana mimi hata wenye majini jini wanaopandisha pandisha wanatamani Mungu aniazime hata majini haya. Kuna watu ukiwaombea wakishapona huwaoni kanisani. Ukimwona amerudi ujua ameyakurupua. Sasa unakuwa nao mengine haya. Halo? Halo? Siku akija amenyoka, na jamaa safa na masafu namuongeza tena mengine haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Nataka nikwambie huyu mama pamoja na jeuri yake, lakini alikuja kwa Yesu analia, anatamba, anasema Yesu ni rehemu. Mpenda mwanabusiku unayenisikiliza jioni ya leo, ni vyema ukatambua injili jioni ya leo. Ni vyema ukayajua makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu kama Mungu anakuhitaji, hauwezi ukamkimbia Mungu, hauwezi ukamwacha Mungu. Anazo njia atakazozitumia kukurejesha. Halo? Halo? Ndio maana mume wako mpaka leo hajaokoka, anajua akiokoka huji kanisani wewe. Ndio maana kila siku ukiingia kwenye maombi ndio lina sala mara mbili. Wala nafikiri mchungaji Kaswahili wengine unao kanisani mle wakiomba ndio kule kuna tulia tulia nyumbani. Ndio ukilisalimia chama kwalimi. Bwana. Halo? Halo? Sema amina. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Nataka nikwambie Mungu anaweza kumfanya hata mume wako kuwa ni mgumu, anakutukana wewe mpaka mchungaji wako. Anajua kwamba siku akimtengeneza mume wako hautaonekana wewe, hautafanya kitu chochote. Mungu anaweza akaachilia ajali hiyo, bodaboda ikajikunja mpaka ukashangaa, ukarudi Na ukapona, lakini kwa kusudi la kukuleta kwake. Tumeona mambo haya yakitokea. Halo, halo, tuko pamoja wana wa Mungu. Huyu mama alikuwa na hizo tabia. Unaona kutoa watu wako kanisani masaa yote, mbona uache kanisani? Mwacheni mtu mkimwona ameng'ang'ania kanisani, mwacheni, ana la kwake. Halo, analo la kwake. Nataka nikwambie, huwezi kumkuta mtu ameng'ang'ania kitu bila sababu. Kuna wengine hapa, yani zile I love you tu mnazisikia kwa wengine kwenye TikTok, mlishazisahau. Mlishazisahau. Tena mume wako akikutumia hata message I love you, unashtuka. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna nini tena hapa? Unamuuliza hii message ulikuwa unatuma kwangu au umekosea? Hello? Hello? Maana mambo ni magumu. Ninakwambia I love you liko kazini, jioni ukija unakula kipondo. Unashangaa si uliniambia I love you, sio sababu. I love you ndio I love you yenyewe. Unakula kisago, unakula kisago, unatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniuliza baba fulani hiki kweli ndio cha kunipigia? Ndio. Kwa nini? Mungu anajua kwamba nilipokuruhusu tu kidogo ndio ukalinga. Leo nikimtuliza kabisa, Mungu analiacha hivyo hivyo. Na ndio maana kuna mafamilia mengine matoto ni kama majeujeu, ili watu wazazi waendelee kukaa na Mungu. Ni Biblia inasema kwamba huyu mama alipojua akasema, Baba nisamehe, Baba nirehemu, Baba naomba utembelee familia yangu. Na Mungu akasema haina shida, nitakwenda kukuokoa wewe, lakini pamoja na mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikueleze ya kwamba Mungu anazo njia za yeye kukuleta kwake. Huyo huyo mganga anayetibu wengine wanapona, kwa hilo hilo tatizo wewe utaenda hautapona. Hiyo hiyo biashara ambayo wenzio wanafanya wanatoboa, utaifanya wewe, nakwambia utapanga pale nyanya, watu watakuwa wanakupita kama lifeni, utakuwa unageuka tu namna hii, namna hii, namna hii, biashara haitoki. Kwa nini? Mungu anajua akikubariki utatusimanga. Unajua kuna watu wengine yani wanajiona wanajikuta. Hello. Yaani hata kuna wengine tukimwambia nyanyua mikono yako wasituombe. Fumba macho yako basi binti tukuombee. Kaenda Dar es Salaam tu mwezi mmoja karudi eti anaongea kama Dar es Salaam. Habari za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anasema kama nimekupeleka Dar es Salaam tu umerudi umebadilisha Kiswahili, nikikupeleka Kenya. Halo. Tuko pamoja wana wa Mungu. Umepelekwa tu Dar es Salaam, umerudi kazini. Nini Bwana unatusumbua wewe? Mungu anakuweka kwenye lock up. Unaanza kushangaa, jamani, nikifanya hivi mambo hayaendi, nikifanya mambo hivi hayaendi, nikifanya mambo hivi. Ukianza kuziona hizo dalili, jua Bwana anakuhitaji katika jina la Yesu. Na ndio maana tunao watu hapa walipoigundua hiyo habari wakasema, Yesu tupo. Jioni ya leo wametulia mahali hapa, hawahitaji mpaka Mungu aachilie dhoruba kwa maisha yao. Wao wameshaamua kujikabidhi kwa Bwana. Habari njema ni hii, wakati ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Ni heri ukakimbia kwa Bwana jioni ya leo, kwa sababu bado mlango uko wazi. Halo, tuko pamoja? Ndio, ndio. Mungu anaweza akamruhusu shetani, anaweza akamruhusu shetani akaachilia dhoruba. Ndio maana unapopita kwenye changamoto lazima ujihoji, huyu ni Mungu ameruhusu au ni shetani anacheza na maisha yako? Tuko pamoja wana wa Mungu? Akina mama mpo? Hey, kuvuna tu magunia 10 husalimii watu. Halo? Yaani kuvuna tu Magunia 10 husalimii watu. Watu wana macho mabaya sana, watakibeba chakula changu. Watu wana magunia karibu 1000, magunia 10 umelinga. Halo, halo, halo. Mtu ameolewa tu na kajamaa kauza supu tu, unatusumbua kwamba umeolewa na tajiri. Unamjua tajiri wewe? Mume wangu akasema nisi, unajua mume wangu anapika supu mapema, muda wa kuja kanisani nakosa kabisa. Yaani biashara ya supu, biashara ya supu, biashara ya supu. Wakati kuna watu wana mahoteli na bado wanamtafuta Bwana. Kuna watu wana mikahawa mikubwa na bado wanamwishia Bwana. Wewe mgahawa wa supu, supu yenyewe ya mbuzi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nimeenda Marekani, nikakutana jamaa mmoja, lilikuwa linaomba linalia, linapomoka pale chini linalia, linalia. Nikaona juzi jamaa lina matatizo gani? Kumbe ni tajiri, lina makampuni ya kutengeneza transformer, liko lina mabiashara, halafu limeokoka na linakwenda mbinguni, na mimi ni Msukuma wa Nyehunge Kahunda muuza mkaa. Nalishangaa. Limeokoka. Wala tusumbua tu na nani yako kiduka chako cha kuuza sigara hicho. Chani sigara shilingi 20. Bwana anakuhitaji jioni ya leo.
Amen.
Bwana anakutaka jioni ya leo. Kuna matatizo hayataisha kwenye biashara yako, ni mpaka urudi kwa Bwana. Kuna matatizo hayataisha kwa mke wako, ni mpaka urudi kwa Bwana. Kuna matatizo hayataisha kwenye familia yako, ni mpaka urudi kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anakuhitaji, kwa sababu Bwana anakutaka. Anapoiangalia sauti yako unayoimba vilabuni, anasema hiyo sauti ilitakiwa iwe madhabahuni katika jina la Yesu. Anapoangalia jinsi ulivyopendeza, anasema hii sura sio ya kukaa inagaragazwa kwenye magodauni kule. Anataka uwe hemani mwa Bwana unagaragara kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo Bwana hataruhusu wewe ukapata amani, na hiyo ndio neno la Bwana. Hilo ndio neno la Bwana. Halo. Huyu mama sasa kwamba kwa sababu alimjua Yesu na akajifanya kichwa ngumu, Yesu na yeye akaachilia kitu kigumu kwenye maisha yake. Chunguza maisha yako, ni nini kinakutesa? Nini sababu ya kuteswa na hayo mambo unayoyapitia? Jambo la pili, utendaji wa mtu na mafanikio ya mtu hutegemea na nani? Halo, umeenda wapi tena? Jambo la pili, unapaswa kutambua kwamba Mungu anapokuhitaji anaweza kuchelewesha majibu yako kwa kusudi la kukutengeneza na kukuimarisha. Narudia tena, unapaswa kutambua kwamba Mungu anapokuhitaji, unaweza ukaingia kwenye maombi, unaweza ukashirikisha na maombi, lakini Mungu akachelewesha majibu kwa kusudi la kukutengeneza na kukuimarisha. Maana yake nini? Biblia inasema ya kwamba huyu mama alipoenda kwa Yesu akamweleza habari za tatizo lake, Biblia inasema kwamba Yesu hakusema chochote. Biblia inasema kwamba huyu mama akaendelea kumsihi Yesu, lakini Yesu hakutamka neno. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema kwamba ikafikia hata hatua wanafunzi wa Yesu wakasema, Bwana, tumuondoe huyu hapa, anatupigia kelele. Kwa nini? Kwa sababu alijua ya kwamba huyu kama nitakiomba tu alafu akapokea hapo haraka haraka nitampoteza. Alijua kama mtu ameingia kwenye maombi asubuhi, jioni akapokea jawabu lake, hawezi kuonekana tena kwenye kazi yangu, hataonekana kwenye kwaya, hataonekana kwenye maombi, hataonekana kwenye Bible study, hataonekana kwa wapendwa. Kwa hiyo dawa ni kunyamaza kimya mpaka akae sawa.
Amen.
Halo, tuko pamoja?
Amen.
Najua kuna watu hapa mko kwenye maombi. Baba, kama leo uko likizo, naomba uache hiyo likizo urudi kwenye maisha yangu. Bwana hawezi kuacha likizo, ni mpaka akunyoshe kwanza. Halo, halo.
Ndio maana unaweza ukawa na matatizo ukiyaomba kwa Bwana ndio unaona yanaongezeka. Unashangaa, nilikuwa na kidonda kimoja kilikuwa mguuni, sasa hivi kimetokea na kichwani. Hali ni mbaya, kwa sababu Bwana ana namna ya kututengeneza. Unajua mwanadamu akipokea haraka haraka mambo huwa hawezi kujua thamani ya kile kitu, hawezi kujua nguvu ya kile kitu. Kwa kinachofanyika, Bwana ananyamaza kimya. Si kwamba hatendi. Bwana anaangalia utavumilia mpaka lini. Bwana anaangalia atakuimarishaje kwenye hili. Na ndio maana hata wale wapishi wa kwenye keki huwa wanaziweka zile keki kwenye yale majiko, wanayaweka hata masaa 3, lakini si kwamba ile keki inateseka, inatengenezwa ili ikija kutoka useme hii keki ilikuwa nzuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana hunyamaza wakati mwingine. Bwana wakati mwingine hatujibu haraka kwa sababu anatuhitaji kutuimarisha. Kuna watu hata hapa kwenye mkutano sasa msingekuwepo kama, maana kuna wengine wanasubiri tu sasa hivi, baba uite maombezi, hali ni mbaya, tulia kwanza. Hello. Hello. Yako matatizo ya namna hiyo. Unashangaa kile unachokifanya hakiendi, kile unachogusa hiki hakiendi, kile ukipanda hiki kinapotelea humo. Unashangaa, lakini wengine unaona wanaondoka, unaona unaondoka, unaona unaondoka, unaona unaondoka. Unajiuliza mimi na mkosi gani? Ukienda na kwa wajinga wale wajinga wajinga wale wapiga ramli wanakupiga na kuambia umerogwa, umeharibiwa nyota yako, kwe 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 kwe, kana kuchanja mgongoni, kana kuchanja na kichwani na kwenye ulimi na mpaka kwenye macho, mtakuja kuchanjwa usipokuwa makini. Kumbe ni wakati wa Bwana kukuimarisha, kukutengeneza. Bwana akanyamaza kimya. Wanafunzi wa Yesu wakasimama wakamkabili mama, wakasema no, unatupigia kelele. Lakini mama alikuwa na tatizo. Kwa nini? Anataka atakapoachilia ule muujiza, atakapoachilia ile jawabu, atakapokwenda kujibu, yule mtu aone kwamba Bwana ametenda katika jina la Yesu. Na ndio maana nataka nikwambie mpendwa, wale ambao Bwana amewatengeneza, wale ambao wanajua walipita wapi, huwezi kuambia habari yoyote ya huyu Yesu anayemtumikia. Wanajua kazi yake, wanajua nguvu yake. Kuna watu waliomba miaka 10 wapokee watoto, walipowapokea mtoto wanajua huyu ni Bwana, siwezi kumwacha. Lakini kama unafyatua fyatua, huwezi kujua thamani. Ndio maana hata ukibeba mimba unazitoa, huwezi. Unajua kuna watu hapa japokuwa hamna watoto lakini mlishazaa. Sina mtoto hata mmoja, ila watatu wako chooni. Kwa hiyo sasa unapohitaji, Bwana hawezi kuruhusu kirahisi. Unasema kwamba mama, tulia kwanza, kuna kitu nataka nikitengeneze ndani yako. Sio unahitaji kujisearch kwamba Bwana anaumba nini ndani yangu. Sikia nikueleze, siku moja mke wangu alibeba mimba ya mtoto wetu wa mwisho, huyu wa kiume Cosmas. Hawa wanawake ni hatari sana mchungaji. Bwana alipobeba ile mimba akanichukia, akanihuna. Nyie akina mama, hizo mimba zenu, ukishaona mimba imetangulia kama mtungi wa besi, hiyo mimba inahitaji sana maombi. Unajua mimba zimetofautiana. Kuna mimba ukiangalia mpaka unamuuliza mtu, wewe una mapacha au imekuwaje namna hii? Maana mimba imetangulia, yani kabla hajaingia ndani tumbo linasalimu ndani. Hamjambo? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiziona hizo mimba, ila sijakutuma kwanza kukagua mimba za watu. Mimi naongelea mke wangu. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina mama oye. Bwana yule Mnyakyusa Bwana akabeba mimba. Tulikuwa tunapendana sana, ilikuwa ni honey, oh my love, umechelewa wapi? Sikuoni na nini. Nikawa nasema jamani, wanasema watu ndoa ngumu, mbona mimi naishi paradiso jamani. Unajua mke wangu ni mzuri, ni mzuri tu. Nakumbuka kipindi namuoa alikuwa hajui kutembelea michuchumio. Na wengine mko hapa hamjui kutembelea, huo ndio ukweli. Sasa siku moja nikampeleka dukani, nikimwangalia na mguu wa high heels, Lakini mama kila siku anavaa kanda mbili za, akasema hapana. Mama mchungaji, hebu jitahidi basi na wewe. Siku moja nikampeleka dukani, nikamnunulia kamchuchumio, alipotembea hivi kama anataka kudondoka, nikamwambia mama jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi mama, jitahidi na wewe tutoe ushamba. Ni mzuri. Mama kajitahidi kapata akapendeza, akabeba mimba ya Kakosmasi. Akaoni huna. Mchungaji, nilikuwa nikikaribia nyumbani, yule mama ananiambia nanuka. Akina mama Mungu awasamehe tu. Nikawa nanuka. Yaani ukikaribia tu kanaanza vua viatu. Huja akanyaga ndani, unalazimishwa kwenda kuoga. Kajimwagia maji, chukua hiyo sabuni, chukua, chukua na mafuta ya lezi yale yanatoa harufu sana yale. Unaenda unayapaka ndio unadodeka kama mama. Yaani ukija mle ndani na uchungaji wako unatulia. Kani hunile. Mke wangu niko najitahidi, yani hata wakati mwingine unafika unakuta viatu vyote vimetolewa nje, vyote kabisa vimetolewa nje. Mama analia bila sababu, haeleweki nini, ninanuka. Nikajitahidi kununua spray friends za kurusumu, labda niwe napaka, ndio nikaharibu kabisa. Kakaanza na kutapika. Kana kaanza mikwala sasa, mimi niende tu nyumbani kwetu, maana naona hapa kama vile imekuwa kelele na nini. Koni huna. Nilipiga maombi. Nilipiga maombi. Yaani ukimaliza maombi ya siku tatu, siku hiyo ndio usemeshwi siku nzima. Nikasema Bwana Yesu uko wapi? Mtumishi wako anadhalilika huku. Yaani kakikukuta hata, yaani kalikuwa na uwezo hata kama umelala ndani, ukafika haupo ukalala ndani, kakifika mlangoni kanajua uko ndani. Nani wewe natolile kafumuno lokaki yake na. Hello? Hello? Yule mama ikaenda hivyo, kakaongeza tatizo jingine. Kuna mimba huwa sio mimba, ni mateso. Kakao kanataka kula kuku kila siku, na kuku yenyewe kichwa kile kichwa cha pale katikati pale. Huku tumieni, lakini sikutaki, lakini kukuleta. Ukimleta kuku mwache pale, kenyewe ndo katajua kanapika nini. Nilihangaika sana. Ile niliomba, kila ukiomba tatizo liko pale pale, kila nikiomba tatizo liko pale pale. Mama amesala, lakini kamebakiza kama mwezi mmoja. Yesu akanikumbuka jamani. Nakumbuka siku moja niliondoka nikaenda Kalimezi, wale wa Tabora wanafahamu. Nikaenda kujichimbia kule kwenye maombi. Nikasema Bwana Yesu, kwa nini mimi niwe nanuka? Naomba kama nimelishwa mavitu, yaondoe, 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 yaondoe. Najikungunta ili angalau nikirudi niwe nanukia. Ji Bwana, nina nini mimi? Wapi? Kirudi unanuka. Jamani, mnavyoniona mimi ni wakunuka kweli. Hello. Wamama Mungu anawaona. Nikasema, nikaanza kukumbuka, ningejua. Yaani mambo ni mengi sana, nilipita mambo mengi sana. Siku nimetoka kwenye maombi, Mungu ndo akawa amejibu maombi yangu. Cha kwanza nilipofika, nikamkuta mke wangu ameinama anachuma matembele. Sikuamini. Leo neema matembele. Cha pili nikamwona amevaa t-shirt yangu ya CK nyekundu, nikasema haleluya. Haleluya. Bwana amenikumbuka. Yesu amenikumbuka. Nilipomkuta pale kakageuka akasema, hey, we Bakos nani Baba Keli. We Baba Keli, nilikuwa nimekumisi kweli. Nikasema, umenimisi. Na mimi pale pale nikasema, unajua muujiza usichelewe. Aliposema tu kama nilikuwa nikumisi, nikasema mimi ndio nilikuwa nimekumisi mpaka nikasikia nilikuwa nasikia kama homa hivi, yani nilikuwa nasikia nilikuwa sijielewi, yani hapa kwanza nilivyokuona hivi moyo wangu ulikuwa unapiga puku puku puku, lakini sasa hivi umetulia katika jina la Yesu. Nikamwambia mama, unihagi basi unikumbatie. Aliponikumbatia hivi na mimi nikamkumbatia nikambusu, nikasikia upako umeshuka katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Halo? Halo?
Sema Bwana ametoka likizo, Yesu amerudi kazini. Nikamwambia mama, mbona chuma tena sasa nina hamu sana na matembele. Nikamwambia chuma nikusaidia kuchuma. Nikaona chuma wakati mwingine nakata mpaka mafuta, ananiambia sio hivyo. Kumbe ile roho imeondolewa. Wapendwa, nilipendwa. Kupendwa ndiyo huku, kupendwa kuheshimiwa. Haleluya! Baada ya mwezi mmoja kakashuka kale kadogo. Nikamwambia we bwana mdogo, japokuwa ni baraka lakini wewe umenitesa. Mapicha gani haya? Mpaka leo kapo pale. Sasa hivi yuko form 5, lakini yule mtoto alinitesa sana. Nilipendwa. Hivi unafahamu kupendwa? Unapendwa mpaka unapendeka. Yaani ukichelewa kurudi anaanza kulia. Baba uko wapi? Nasema jamani mie jamani mtoto akisukuma jamani. Nasema mtoto, Mungu unipe nini mimi? Jamani nipewe gunia la chawa mimi nijikune siku nzima jamani. Bwana uko wapi? Haleluya! Bwana akajibu maombi kwa wakati, na alipojibu nikajua ulikuwa ni wakati wa Bwana, kwa sababu katika kipindi chote cha miezi 8, hii miezi 7 ambayo mke wangu alikuwa akinitesa, ni wakati ambao nilimtafuta Bwana kwa gharama yote. Yaani kila nilichoambiwa kwamba kuna maombi ya kujifungua nilikuwemo, kuna maombi ya kujifunika unakuja na kushuka, kuna maombi ya nini. Ulikuwa ni wakati wa kumtafuta Bwana, na baada ya Bwana kutenda nikajua Bwana ametenda na Bwana ameimarisha imani yangu. Bwana ameimarisha na amejibu kwa wakati. Natoka siku hiyo nikimkuta mtu analalamika, namwambia hata mimi nilipitia huko, hata mimi niliwahi kupita. Imarika katika Bwana. Tukamtafuta Mungu, na ndio maana mpaka leo nipo. Kwa nini Bwana alinyamaza? Alinyamaza ili nipate kuimarishwa na kujengwa kiimani. Hasa umeomba siku mbili tu, Mungu ajibu kwa waganga. Umelilisha jana lako madawa mpaka limekuwa zezeta. Mpaka unakula aliuza, hey, hivi wewe huendi kazini leo? We hasa ngapi yangu? Wewe kangu. Hivi wewe kangu. Wewe wakati saa 3 sasa hivi mzee. Vipi? Nenda kazini. Ah, sawa. Ikienda linasahau tena kanda mbili. Unajua kuna wanaume wanalishwa dawa asubuhi, mchana, jioni kama dozi za Panadol. Nyewe wanaume naambia okokeni, hamjui mnavyovila. Hawa wanawake waacheni hivi hivi. Hivi hivi kako hapa. Anipende, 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 anipende. Sasa hivi linatoa udenda. Na raha ya mapenzi mpendwa, lazima msukuane sukuane. Huwezi kuwa na mtu unayempenda lizezeta. Ukiliambia njoo saa 2 lipo nyumbani. Hayo sio mapenzi. Mapenzi lazima ukoromewe. Hey! Ukiliambia twende mjini, ukiliambia huyu ni rafiki yangu tulisoma naye ndio alikuwa ananifundisha hesabu, shemeji za leo. Hayo sio mapenzi. Halo. Raha ya mapenzi lazima we. Ndio unasikia mume wangu nisamehe. Hakuna raha kama kuombwa msamaha jamani. Sema amen kama unanielewa. Yaani ukiombwa msamaha basi nisamehe mume wangu, unajua simu yenyewe kwa sielewe jamani, nisamehe, nitaenda wapi? Unajisikia Bwana Yesu, hebu anikosee tena nimuoa niombe msamaha. Yaani haya ndio maisha. Hivi unajua hata sisi wanaume tunapenda kupembelezwa. Mnafahamu hilo? Mimi tabia yangu napenda kudekezwa. Mimi naweza nikajiroki tu. Unajua wanaume tunajiroki. Naweza nikakaribia tu nyumbani nikajiroki. Za jioni, ni njema tu. Mbona umeondoka tu kwa vizuri sasa hivi umekuwa mzito. Ah bwana achana na mimi bwana. Kumbe hapo nategemea nasubiri uniambie basi na wewe tulia eh. Hello. Hello. Wanaume kama nyinyi mnavyopenda kudekezwa na sisi hivyo hivyo. Njoo basi ule, mimi sili bwana najisikia vibaya. Nataka ubebe chakula uniletee kitandani. Ndio unanigonga miguuni baba kosi. Halo. Ndio unaona nainuka sasa naanza pale nani kwani mapaja ya jana yaliisha yote. Unaanza kwa siri ile moja nilikupa, moja nikala mimi. Maini ndio yamebaki mwili mimi niletee tu nile maini hayo hayo. Halo. Sema Yesu oye! Yesu oye! Tunapenda na siku ya sasa nisipoyaona yale.
Mungu lazima akupitishe kwenye nyakati ambazo utajua thamani ya mwenzio, utajua mwenzako ni nani kwako. Kwa hiyo hata kama ungeliomba, lakini kama hujayatimiza ambayo Mungu anayataka, hawezi kujibu kwa wakati. Huyu mama alimsihi sana Bwana juu ya tatizo lake, lakini mambo ya kuota. Bwana alipomtazama, alipoona sasa huyu mama wakati wake wa kujibiwa umetimia, alipokuja kumjibu yule mama hakurudi nyuma katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba aliporudi akakuta mtoto wake ni mzima, na akazipeleka habari za uzima, za ushindi, za kupona mtoto wake, na watu wengi wakamwamini Yesu Kristo. Nataka nikueleze, imani yako ikiimarishwa, imani yako ikitengenezwa, imani yako ikikaa sawa, watu wengi watajengwa, watu wengi wataimarika, watu wengi watamfuata Kristo, watu wengi watamwona Mungu unayemtumikia. Ndio maana Mungu hutupitisha kwa ajili ya kutupa ushuhuda.
Amen.
Jambo la mwisho yako hapo, tambua jambo hili. Uponyaji au uzima wa maisha ya mtoto ulitegemea msimamo aliyokuwa nao mzazi wake. Tuko pamoja? Iko hivi, juhudi za huyu mama kumsihi Yesu, kumtafuta Yesu, ndio zilizopeleka amani kwa mtoto, ndizo zilizopeleka uponyaji kwa mtoto. Laiti mama angelikata tamaa mapema, mtoto asingelipona. Lakini kile kitendo cha mama kusimama na Kristo masaa yote haya, siwezi kujua ilikuwa ni siku ngapi, lakini kule kudumu na Kristo ndio kulipelekea mtoto apokee uzima. Maisha ya familia zetu, maisha ya uzao wetu yanategemea misimamo tulionayo ndani ya Kristo tunayemtumikia. Mafanikio ya uzao wetu ni matokeo ya misimamo ya wazazi. Kile unachokipanda kwa mtoto, hicho ndicho kitakachoota.
Amen.
Kuna watu hapa, kuna vitoto hata hivi vidogo vidogo, ukikigusa kinaenda kikakutukana, utafika kimejazwa Roho Mtakatifu. Tuko hapa. Na ukitaka kujua kama kaliyatoa wapi, kamwone mama yake. Unamkuta picha la kwanza kavaa dira, picha la pili dira limebebwa huko Afrika, chomekwa hapa. Mama macho kodo kodo, akituma sufumbavu kalete sufuria. Yaani akigeuka wewe kichwa kama baba yako lione, kinaenda kalete mboga tuliyoacha jana. Yaani akituma neno na tusi juu. Wako wazazi wa namna hiyo. Na wengine wameenda juzi, ninatokea safari moja hivi, nikaja na baba moja, ni kama anajielewa, lakini watoto wote kawanyoa viduku. Yaani mzazi ana miaka karibu 60, vitoto vidogo vidogo vimenyolewa viduku namna hii. Nikaviambia hello, vikasema Nikamwambia mzee, vipi baba, wametoka nani shule? Ah, wametoka kang'ania kusuka kunyoa, nikaona niwapitishe kidogo watengeneze tengeneze nywele. Watoto wamenyoa mapanga namna hii, nikajua mzee naye hamnazo huyu. Unajua nilichogundua, kumbe hata wajinga wanazeeka. Hello? Kila unachokipanda, na ndio maana leo tuna watoto lakini hawana matokeo, hawana faida kwenye maisha yetu kwa sababu ya vile tulivyowawekea. Unakakuta katoto kadogo kanaimba huyu hapa huyu nampenda, kadogo kama kale. Na mama unamkuta naye sasa kaweka simu yake mbele hapa, kawasha sabufa, akamwambia katika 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 katika, jamani jamani, Suzana akwaga na kiuno huyu, Suzana huyu yuko pale. Katoto ndo kanabinua sasa, hey, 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 hey. Wako hapa. Kama unabisha kaulize, unakuta katoto kanasemaje? Power power, naishiwa power. Kana miaka 4 kameishiwa power. Viko hapa vimeishiwa power hapa, na wale tumetulia hivi, power haipo. Sema amen kama unanielewa. Lakini hawa wote Ni matokeo ya wazazi wako, kwa sababu mama naye ukikutana naye amechanga, unasikia tu power power, naishiwa power, jicho kodo. Halo, halo, wako hapo, nakuja mtoto, mama amesema sema cheza mapiano, cheza mapiano, katoto kanaanza kanabinua macho, kanasema yani kama Diamond kabisa, nitakupeleka kwa Diamond. Apandacho mtu ndicho avunacho. Watoto wanakuja kanisani wamepewa shilingi 500 ya sadaka, wanaenda kuchange, kwa sababu mama yao mwenyewe akipewa buku lazima achange. Wako hapa, ukitaka kujua watoto ni wezi, waangalie kwenye chombo cha sadaka. Ni wabishi, kamepewa 500 kanatoa 50 na kenye kanaiangalia bila tumbukia. Kuna watoto hapa ni wachoyo kwa sababu wazazi wao ni wachoyo. Yaani mtoto akishaona watu akiambia tu peleka nyuma kabisa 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 kabisa. Katoto kanabeba sufuria la mboga, kengine la ugali, kanakimbiza ndani. Siku moja baba yetu akawa anatupa mfano mmoja, nikamaliza na kumaliza. Anasema pale mnadani Sengerema pale kulikuwa na familia moja, walikuwa ni warefu sana, walikuwa ni warefu sana. Nafikiri hiyo story mnaifahamu. Sasa kulikuwa na njaa ilitokea sijui mwaka 80 na sijui 80 ngapi pale, baada ya Kankonule, naifahamu Wasukuma. Sasa wakiwa pale mnadani, ile jamaa ilikuwa ni refu sana pale mnadani. Ikaja mvua. Ilipokuja mvua ikabidi sasa watu wakimbie kucha kuiova. Wakakimbia kwenda kujificha kwa ajili ya mvua. Lile jamaa likakimbia likaenda kwenye nyumba ya yule mama na watoto wake, na walikuwa wameivisha ugali na samaki. Kale katoto kalipoona kwamba ile jamaa linakuja, kakabeba sufuria la mboga kengine la ugali, wakakimbiza wakaenda wakaficha kwenye uvungu chap. Alafu wakaigiza kana kwamba hawajapika wala nini. Ile jamaa likafika, baba karibu mkaya hii, wale jamaa hiyo. Nikakaa pale, mvua inanyesha, story story story, ugali hautoki kwenye uvungu. Vitoto navyo vimekaa pale vina njaa. Katika kupiga piga story, yule mama akajichanganya. Akasema, afu nyewe ukoo wenu ni warefu. Nikasema, sisi kidogo ni warefu, tena mimi ni mfupi. Nikasema ukimwona mimi kaka yangu ni mrefu zaidi yangu, akikaa hapa akinyosha hii miguu ni mpaka kwenye ugali pale. Yaani anaweza miguu yake ikafika kwenye ule ugali na zile mboga pale. Mama akasema, kuna ugali humo? Nikasema, ule ugali ule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akaona aibu hii, mwabisaka kale kasema utoeni, wakautoa ugali na mboga mle. Jamaa nalo halina aibu na yapenda kama mtu ya hivi. Wakautenga pale. Likaula ugali na wao wakala pale, likashindilia matonge. Lilipomaliza, hii nembula yakatama hayo, hii litalelevi mayo. Jamaa likaondoka, wakaanza kulisema, hii jamaa mpaka limeula ugali wetu. Ndio dawa ya watu wachoyo. Na hizi roho zimepandwa kwa watoto. Kuna vitoto hapa ni viongo, vimbea, vinagombanisha watu bado vidogo, lakini matokeo ya wazazi wao. Tunasema kwamba ni mama hakuwa hivyo. Huyu mama ili mtoto wake apate kuwa salama, ilibidi akakae na Kristo, ilibidi aishi na Kristo, ilibidi azungumze na Kristo, ilibidi amlilie Kristo. Na Kristo akasema, kwa sababu umekubali kusimama na mimi, kulia na mimi, kuhangaika na mimi, mtoto wako akapate kuwa mzima katika jina la Yesu. Mtoto wako akapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Mtoto wako akapate kuinuliwa katika jina la Yesu. Tangu saa ile yule mtoto akawa mzima. Swali langu jioni ya leo, nimeongea mambo mengi sana. Ni aina gani ya maisha unayoyapanda kwenye kizazi chako? Swali langu la leo, unafikiri yale unayoyapitia ni shetani au ni Mungu ameyaruhusu? Nataka ujisearch.
Uzima wa huyu mama ulitegemea Yesu aliyeingia kwenye maisha yake. Hauko salama kama Yesu hayuko na wewe. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa